Kama kisimamo kingine ambacho sisi tumekizoea, kwa sababu hichi ni kisimamo ambacho kina maelekezo yake tu makubwa katika vitabu mbalimbali namna ya ufikishaji dawa ya Mtume Muhammad. Kuifikisha dawa ya Mtume ni pahali ambapo napo pahitaji ilmu. Kila mmoja aweza sema, lakini hicho unachotaka kukisema, je, ni kile alichokuwa akikisimamia Mtume? Kila mmoja aweza sema, je, huo usemaji ambao wasema wewe ni ule ambao ulikuwa umebeba maudhui na irshadati alizokuwa akiendesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ni usemaji ambao utakuwa pia umeacha njia zile? Aswali Mtume Muhammad. Kwa kusema kila mmoja aweza sema, ila shida usemaji huo unafundisha nini jamii, na pia usemaji huo unaelekeza nini huu umma, ufanye nini mbele ya Allah uje uonekane kupitia ulimi wako uliongoka angali hatua moja. Aswali ya Mtume Muhammad. Uzanguni, hivi vikao hivi ni vikao vizito sana, ni vikao ambavyo kwanza vimetawala utajo wa Allah, lakini utajo wa Mtume Muhammad. Lakini vikao hivi vimehudhuria malaikatu Rahman tabaraka wa taala. Hivi vikao ambavyo tuzungumza vimehudhuria malaika wa Allah. Nini wazungumza katika kikao kile, ambapo katika kila kikao kile malaika waende wakamweleza Allah, leo mja wako fulani ameweza kufikisha umma wa Mtume Muhammad sallama, na ule umma ukawa umechukua neno ambalo litakuwa ni mbegu ya kuishi na umma siku ya Kiyama, umma uje ufike salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asalamu Mtume Muhammad. Hadithi ya Mtume Muhammad sallama yazungumza kuwaeleza malaika wa Allah wanayekuwa hadhiri katika vikao hivi. Aliposema Mtume, inna lillahi malaikatan sayyaratan fudalaa yatatabauna majalisa dhikri fa idha wajadu majlisan fihi dhikru qa'adu ma'ahum wa haffa ba'dahum ba'dan biajnihatihim hatta yamla'u ma baina as-sama'i dunya fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila as-sama'i dunya fayasaluhumullahu azza wa jalla wa huwa a'lam min aina jitum. Aswali Mtume Muhammad. Kiufupi, elewa hadhara ni dhikri. Elewa hadhara ni mahali pa kumtaja sana Mtume Muhammad. Lakini baada ya hapa afu tuende tukasali. Si tukakusanyikana kama hivi tunamtaja sana Mtume, tunafanya dhikri, afu kitoka hapa wewe hilo linatosha, huna ibada ya Allah, haijakaa vizuri. Aswali Mtume Muhammad. Ikiwa hichi kikao kimehudhuria malaika wa Allah kwa ushahidi huwa Mtume aliposema ana Allah malaika sayaratan, ambao wenye kuzunguka fudhala wabora, yatatabauna majalisa dhikri, hawa watu watafuta majlisi. Unajua imekuja majalisa ambaye ni faalilu, na kama ni majalisu hawa watu kazi yao hawatafuti kikao, haijaja yatatabauna majlisa kwamba wale malaika kati yao yani kazi yao kutafuta tu kikao. Yatatabauna majalisa. Aswali Mtume Muhammad. Kwa maana hawa malaika kazi yao watafuta vikao vingi, kwa na kukuwa nao ni wengi, hao wako kule, hao wako kule. Alimuhimu waenda kutafuta wapi Allah atajwa, wapi atakiwa rahma Mtume Muhammad.
Asa faidha wajadu majlisan, wanapokuta majlisi ile, qadu mahu. Kwa maana hii tulipofungua vikao vyetu mna Fatiha zikakaribishwa Qur'ani, wao wameketi tu wasubiri tumalize jambo letu salama, wampelekee Allah kile tulichokifanya, yani wafunge akaunti zao waziwasilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa faidha tafarraqu araju ila samai dunya, tukiachana hapa shughuli imeisha, wamwendee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah auliza min aina ji'tum, nyewe mwatoka wapi? Mmekuja kutoka wapi nyinyi? Haliingii swali katika mazingira ya kawaida kwamba mtu kijana nenda dukani kaniletee kitu fulani afu amekuja nacho umuulize umetoka wapi. Yaambia ni tashrifu lidhakirina. Swali Mtume Muhammad kwamba mmekuja kutoka wapi? Wale wasema jina min indi ibadi laka fil ardhi, si tumekuja kutoka kwa waja wako walio ardhini bwana. Waja wangu ana nini? Ndio yusabbihunaka wa yuhallilunaka wa yumajidunaka wa yastaghfirunaka. Allah auliza swali, wa mimma yastaghfiruni, wa mimma yastaghfiruni, kutokana na nini wanataka msamaha mimi? Kwanza wayastajirunaka, waja wako leo katika ardhi wakutaka ujirani, yani uwe karibu na wao. Kwa nini sasa waja wangu walio ardhi wao wananitaja mimi, lakini pia wataka ujirani na mimi, iweje? Wale wasema min narika ya Rabbi, kwamba ushakuwa karibu na wewe hawatakuwa tena ni watu wa motoni. Lakini hadithi ni ndefu naivunja. Mwisho kule asema qad ghafartu lahum, Allah wajibu wale malaika kwamba wajango walio ardhini kule wana shida, wananitaja mimi, wanafanya istighfari, wananitaka ujirani. Qad ghafartu lahum wa ataituhum masalu, nimewasamehe na nimewapa yale walioomba. Yani tumemaliza vikao vyetu na nini na nini, basi Allah tumuombe atupe na hili na hili na hili kwa baraka ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Allah atuthibitishia kupitia hadithi hii ya kuwa Allah atatusamehe, Allah atatuweka twende jirani naye, lakini Allah na atatupa yale ambayo tutakayeomba baada ya majlisi hii. Aswali Mtume Muhammad. Lakini pale wayaqulu malaku min almalaikati, anasema malaika mmoja katika wao, rabbi fihim fulanun abdun khatta'u. Allah katika wao mle mna. Nimediriki vijana wakileta lugha ya Kiarabu kwa wingi, ni yale aliyosema Mtume Muhammad, hubbul araba li thalathi, kwanza lianni arabiyun wal qur'anun arabiyun wa lughatun ahli aljanna fil jannati al arabiyyu. Aswali Mtume Muhammad. Kwa mantiki hiyo Kiarabu kisomwe sana jamaa. Hata hivyo vitabu vyovyote unavyopita vya hukumu hamna kitabu chenye Kiswahili. Labda enda kwenye dibaji, na huko kwenye dibaji pia kuna khatu nyingi. Ili uelewe khatu lazima ufahamu Kiarabu. Aswali Mtume Muhammad. Haya tumeshuhudia ni yale aliyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lingine kabisa katusemea binti Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, ile Qur'ani iliyosomwa imewapa shida wanaume. Sijajua kama mimi nilivyoelewa na wengine wameelewa hivyo. Aswali Mtume Muhammad. Na mimi niko na ruhusa kukaa kwenye kinara ikasomwa vile sikai. Si uongo. Wewe unakuta mwanamke anakupangia sauti zote shekhe. Afu wewe unakuja wewe una sauti zako zisizoeleweka, utakaje hapo? Aswali Mtume Muhammad. Sheikh Suleiman bana hongera. Hili lazima tuwe wa kweli. Lakini maajabu zaidi pia leo yaona hapa. Nimepata mwanamke mmoja katuletea tashbihi. Bila shaka alikuwa anakusudia tashbihi mufassal. Maana alivyoweka weka japo ndo ni hivyo kwa sababu ya mambo ya wanafunzi na kuogopa watu na nini, ameenda lakini akaishia alikoishia. Sasa yule alikuwa akikusudia tashbihi mufassal.
Aswali Mtume Muhammad. Huyu ni mwanamke amekuletea balagha Sheikh. Kuna na mwingine kaja na swarfa, kuna na mwingine kaja na nahau. Ukweli hii inajulisha kwa namna gani watu wameamka. Shekhe, utaingia katika fiqhi zako, ahadithi zako unazozipita zile maneno vyoni, hivi vyombo havipo vitakupa shida, na tayari utaenda kupotosha maani ya ahadithi, lakini pia vile vile maani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aswali Mtume Muhammad. Kwa hiyo nizungumze na hadhara kuieleza ya kuwa hivi vikao tuvipende sana, kwa sababu tunakuja kukaa na malaika wa Allah. Yani tuvipende tu kwa sababu kwanza tunamtaja sana Allah, lakini kumtakia rahma Mtume Muhammad, lakini tunaokuja nao, kumbe inawezekana nikakaa tu hivi nikasema Allah kwa uwezo wako na kwa baraka za mashekhe ulioko, lakini kwa baraka ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo binti kwa kweli ameitendea haki Qur'ani ya Allah, na mabinti wengine pia wamuige. Lakini ni yale aliposema Allah innamal mu'minuna idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, haka si vingine waumini wa kweli kweli ni wale ambao, maana innama ni makfufu na ni lamati, innamal mu'minuna, pasipokuwa ma ingekuja innamal mu'minina. Swali Mtume Muhammad, innamal mu'minuna idha dhukira Allahu, hakasi vingine waumini wa kweli pindi anapotajwa Allah, wajilati qulubuhum, shekhe, zinapata shida nyoyo zao, zinalainika, zinatetemeka, zinajaa hofu, zinakuwa karibu na kuyatoa machozi kwa ajili ya kutajwa Allah, lakini kutakiwa rahma Mtume Muhammad. Huyu ni mwanamke ametuletea haya. Lakini kwa nini humu ikiwa tunasikiliza maonyesho, kwa nini anahudhurishwa Mtume? Kwa nini anahudhurishwa Mtume mara kwa mara? Ni yale alouliza sahaba mmoja kumuuliza Mtume Muhammad, matasaa ya Rasulallah, lini kiyama ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu akamwambia, wama adatala, kwani umekiandalia nini mpaka unauliza umeandaa nini? Asema adatu kathira swalati, mi sikuandaa wingi wa swala wala siyami wala zaka, walakini uhibbu llaha wa rasula, mimi bwana nampenda tu Allah na mtume wake Mtume Muhammad. Sababu ya mimi kuuliza kiyama lini lini, nataka nije nimuone Allah, niwe karibu naye, nataka nije niwe karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa habari ni hizo, wangapi sisi tuko radhi kuacha shughuli zetu, tuko radhi kuacha shughuli za hela na thamani, tukaja kwa ajili ya kuja kumtaja Allah, lakini kumtakia rahma Mtume Muhammad sallama, na siku ya Kiyama sisi tuje tufufuliwe pamoja na Allah, lakini tuje tuwe pamoja na Mtume Muhammad. Si ni Mtume asema almar'u maman ahabba, kwa na yule anayempenda. Wewe kwenye roho yako unajua katika ile timu yako na vitu gani nini unapenda. Sheke ukifufuliwa naye waenda wapi? Aswaliwa Mtume Muhammad. Kwa maana tumtaje sana Allah, lakini tumtakie rahma Mtume Muhammad kwa wingi. Lakini ndugu zanguni, tusisahau ibada ya Allah. Inapofika watu wakafanya ibada ya Allah, tusiishie kufanya maulid na mikusanyiko mbalimbali, lakini tukasahau swala la ibada. Aliposema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, pale. Kwa hiyo Amali zetu zote tufanye, lakini tuzingatie sana ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amali zetu zote zitakuwa za kheri, amali zetu zote zitakuwa na malipo mema, amali zetu zote za kheri zitakuja kupita mgongo wa swala. Aswali Mtume Muhammad. Najua nimechukua muda mwingi, malengo si kuchukua muda, lakini malengo ni kuweza kufikishia umma wa Allah lile Allah aliloniwezesha kulifikisha hapa, na ambalo pia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala litakuja kuwa na faida na tija. Sisi sote twajua misikiti ni mingi na ni mikubwa sana na ni mizuri sana, lakini wallahi misikiti haina waumini. Ukikuta msikiti unajaa swafu zaidi ya 6, pale pana madrasa. Ikiwa hakuna madrasa, ni imamu na katibu wake, ibada imeisha. Ukiambiwa unaambiwa wakazi wa hapa 95% ni Waislamu, lakini katika msikiti maal asafi shadid hamna watu. Kwamba hawafikishiwi? Hapana, mashehe wanafikisha sana, lakini utekelezaji haupo. Mimi niseme kwa hayo aliyosema ni machache, sio machache, sio machache, ni mengi sana. Mungu atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu Allahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mdiri wa Madrasatu Zahara pale Nangara, Ustadhi Abdul Qayyum akitupa nasaha. Kikubwa yale yaliyosemwa tuyazingatie na tuyafanyie kazi ili tunufaike duniani na kesho akhera. Muda huu Ustadhi Hussein bin Hassan, simama inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wao tabaruku inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-arabiyyata lana lisana wa zadaha sharafan wa jamalan wa bayana wa anzala bihurufiha adh-dhikra qur'ana wa 'allamahu al-bayan wa ba'atha sayyidana Muhammadan afsaha an-nasi lisana wa 'allamahu al-bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina kanu fi al-lughati wal bayan fursana wa fil ibadati wa ta'ati rabbana. Amma ba'du, dhuyufana al-kiram, uhayyikum wa urahhibu bikum jami'a, fa ahlan wa sahlan bikum, halaltum ahla wa watitum sahla. ضيوفنا الأكارم، أحييكم بالتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا وتحمل في طياتها حبا ووفاء. أحييكم بالتحية من القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقونه السلام، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا، فالسلام عليكم وتحية منا تضاف إليكم أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تكبه الدنيا وفيها أنتم. مرحبا بكم أيها العلماء النبلاء والمعلمون الفضلاء والحضور الشرفاء. مرحبا بكم في مسهل هذه الحفلة مبذجة، فنحن سعداء بقدومكم. أرحب بكم بأجمل الترحيب، وفقنا الله لما يحبه ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Atunzwe pipi. Sheikh Alifu, hebu mtunze bwana na pesa pia tuna.